Yo, what's up? My name is Jenga. I'm sure you guys already know me by now. And yeah, Mashujaa is here, and we're talking about our heroes and heroines. Sindio? So yeah, we want to know who's your hero. You know, what have they done for you? You know, what impact have they made in your life? Why do you regard them as a hero? But on set today we have a new face. Now wengine pia was introduced, sindio? So we can start from my far, far right.
I start by introducing myself.
Eh, say who you are. I think they already know you, sindio? Lakini waambie wewe ni nani.
I'm Mr. G here.
They call you who?
Like it wasn't necessary.
Hiyo achana nayo.
I'm your caffeine bestie, Kare.
Tuendelee.
Naitwa PK.
Mafresh.
Wanjiku Kimani.
And she's Wanjiku Kimari. And yeah, so guys, when you hear about heroes and heroines, what comes to mind? Like, najua nafikiria Spider-Man, but okay.
Umeanza na shots.
Yeah, so in your life, when we're talking about heroes, who comes to mind?
Mm.
Who's the first person that comes to mind?
Mhm.
Wajackoyah?
What?
Watu Wajackoyah.
Oh.
Wajackoyah alikujia wapi hapo?
Exactly. Like, okay, mi siwezi sema ni like lazima ikuwe the one person.
No.
Ah, inaweza kuwa ini.
Like, who do you consider to be a hero in your life?
Okay, nitasema tu mtu yoyote tu mwenye amesha take part ya kunisaidia in my life.
Mm-hmm.
Unaona?
Mm. Yes, okay, in what ways have they helped you and why do you regard them as a hero again?
Ya, yani mwisho ule msee mwenye maybe ulikuwa down then saa hii like sama wamekuinua.
Mm-hmm.
Yeah. Yani mtu mwenye kwa life amekuja amekushika mkono akuoneshe njia.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Eh.
We'll get so who's that for you?
Sasa ni nani?
Okay, single someone out basi at least. Two or three maybe.
Kama hana anitaje.
Kama una labda ni PK.
Unaweza tataja cameraman. By the way, you can
Eh, cameraman.
Simply he is called like me, Gadhur.
Oh, it's called Gathuru.
Yeah.
Okay. So, and that's it.
Imeishia hapo ya Gathuru.
He's one of the,
Oh, he's one of the people who okay.
yeah.
Cool. Actually, let's go to Leila. Alafu we'll come back to you, sindio? Because we want to, again, it's Mashujaa, sindio? I feel like we celebrate more the heroes of the nation, but we forget about people who have actually been heroes in our lives.
yeah. Mm-hmm.
Sindio?
Yeah.
Like Leila. Oh, Kari.
Zote ni sawa Leila, Kare.
What do you consider to be your hero?
Yeah, so for me, wa kwanza is my mom.
Heroine, okay.
Yeah, 'cause see what you did there.
The second guy.
See what, yeah, the second person is my brother.
Mm-hmm. So you're celebrating your mom and dad. Are you sorry?
My mom and my brother.
Your mom and your brother.
Wewe tumefikiria tu dad. Yani ilikuwa tu hapo, it's just
I don't even know where
Akili yako inagonga
there.
that has come from.
tu babako hapa.
Eh? Nimesikia kuna plane imepita.
Akili yako inagonga tu babako. Umefikiria ni babako amepita.
Ikachukua thoughts and then the thoughts just flew.
I didn't hear that part.
Thoughts zikafly, si ndio?
What do you mean that's a fly? But okay. PK.
Mm.
Yeah. Who do you consider to be a hero?
A hero. My hero.
Mm.
First of all, I understand as a hero is someone who makes difference.
Mm.
Analeta change kwako ama kwa yani unanielewa?
Mm.
Ni ule manzi yako alikuacha. That is a hero. Alichange alichange kitu.
That one is a very unnecessary shot.
Alichange kitu.
So my mom goes first.
Your mom goes first.
Yeah, manze. At the same time, my family too at large.
Mm-hmm. Family, yeah.
Yeah. They have come through for me.
That's fine. So
Mm. Media.
it's also Miriam.
Umesema Miriam
Shit.
You're joking a lot, guys.
ama ulikuwa na Maria wa Yesu.
Wewe umesema aje?
Umesema aje?
Mimi sijataja mtu.
I've had Miriam.
Mary Magdalene. Unajua inaweza kuwa Maria.
You are a lot.
Maybe it's a mother of Christ. Who knows?
I know, right?
Sawa.
Wait, you said who you said.
You're joking a lot.
Mm.
Hata siko nimetaja mtu. Mshasema, mshataja mtu hata hayuko hapa.
Okay, sawa, cool.
Nihurũke ũhoro.
Kũratuĩka guo.
Wow.
Okay, sawa.
Mm.
Milo is my mom.
Mhm. I'm waiting. I'm
No.
Na cameraman, 'cause clearly ni kama unaangalia cameraman sana.
waiting. I'm waiting. Is he your hero?
Yeah, of course, because ametuma tukue hapa.
Okay.
Yeye peke yake.
And my mom together in si yeye peke.
Ati ametuma tukue.
Watu wakuwe hapa.
Is the reason for the being.
Wow. Pea shukrani Mungu bwana. Acha kuzipea watu.
Hey guys, but
Hata ungestick tu kwa Mary wa Jesus. Ungestick tu hapo.
what do you mean? Wait, but on a serious note, guys.
Mm.
What? So soon?
Yeah.
Imeisha.
Mzazi nini mama?
Mzazi, ah, yes, my mom.
Uh-huh.
My family members, including my punda walikuwa two family members.
Mm.
So you mean your extended family yote
Amesema hapunda.
Basi mapunda zake bana.
Wait, wait, wait. She said her pundas were part of her family.
Sindio?
Yeah.
Amesema punda.
Yeah, pundas.
Eh, punda zake.
Punda zangu bado.
Pundas.
Donkey.
Yeah.
Your pets.
My pets.
Mhm. So ni nini zilikuwa like zili take part ama kukuwa hero aje kwa maisha yako?
We get there. Jenga, who is a hero?
I think mine has to be okay. A couple of people. But I feel like one that stands out sana is has to be my dad. I think my dad, family, and friends. So the people who have been part of my life that I feel like wamenishape kuwa to the person I am right now. You get feel like the people who have played a well, and again back to whatever ulikuwa unasema when you're defending a hero.
Mhm.
Yeah.
Unajua hadi kwa movies and all that, heroes are people who mostly show up in a time of need.
Yeah.
Okay. Yeah. But I feel like the people in life wanakuanga unseen heroes.
Mhm.
Yeah. Kuna vitu zingine maybe unaweza overlook, ndio?
Mhm.
But there are those people who are very integral to who you are as a person.
Mhm.
Yeah, so that has to be my friends, family.
Mhm.
Yeah.
Yeah. Yeah, so that is it for me. Alafu we'll get to know why these people are actually our heroes, and why we celebrate them.
Yeah.
Yeah. And I feel like yeah, tuanze hapo.
So we start there by
Kwanza is
And every hero is important.
yeah, that's what we want to know about, because since the heroes are important, we want to know about this punda thing bana.
yeah,
How your donkeys
Oh, Eh, how the donkey is your
this punda thing.
apparently
hero.
They saved your life in some ways.
Zili kusave from heartbreak.
Can we start there?
No. We most definitely can.
Tuanze wapi?
Whoever wants to go first, atuambie like why, because people have mentioned a few things, you know. And I feel like she stands out because amesema,
A pet, you
Something,
again, it's
know?
something
a pet.
Yeah, it's a
different, yeah.
Yeah, it's a pet.
pet.
And I feel like pets are, I mean, hata dogi kukufa.
Mm.
I know PK owns dogs. Sindio? So alikuwa ananiambia I think he has ever had a pet that died and he actually cried.
Yeah.
If I'm not mistaken. So that's what I'm saying.
PK gangster anakalia
Kuna vitu zingine. Yeah, because you know there's that
Eh, there's that emotional bond connection will create na hiyo nini.
that you create.
Alafu kwanza unajua, especially in African culture, it's like ukiwa na a pet ama msee akisikia an animal has died, so long as it's an animal, alafu your heart gets broken because of that, they're like, unaliaje ati kwa sababu pet ilikufa.
Exactly.
So yeah,
aje.
Mm. I mean, if you want to celebrate,
hata we ni one of those.
No.
I mean, if you want to celebrate your donkey or your dog or your cat as a hero, I mean, why not?
Mm. Why not? Yeah. Because it has actually made a difference in your life, right?
Yeah, if it has come imekuwa impactful when in one way or another, why not celebrate it?
Yeah.
Back to the pundas. Zili take part aje?
We want to start with you.
Wow.
Sasa mbona mnaangalia?
Yangu nitaanza kulia. Tuanze.
Okay, sawa. Mi pangu eh.
Mhm.
So
Kidogo, nakumbuka kumesha chakula.
This guy eats a lot.
Juu yeah, manze, Mr.
Sahani.
Jew.
Sawa.
Someone who cooks
Basically yeyote mwenye wanga anapika.
He's a hero.
is a hero.
Juu yenyewe mwanaume huwezi kuwa na upendi chakula.
Kuna kupenda na
Really?
Ya, mwanaume unafaa unapenda tumbo kwanza.
kuna kutumia food vibaya.
Surely that was very unnecessary.
Hapana.
Ah, sawa. So, okay. I said one of my cousins ni
He's your hero.
my hero. Unajua kitu moja huanga inasumbua youth, my youth ni kazi.
Mm-hmm. Yeah.
Unaona?
Yeah.
So like in a situation ukipata mtu mwenye anaona wenyewe uko situation fulani ama ufanye hivi leo nikuombe so unipe, kesho nikuombe tena, hiyo siku ingine utaniambia aje?
Oh no.
Bidhi ni kama sina, ni kama oh, as a good person.
Hapana. As a good person utanishika mkono uniambie tuende leo nikuoneshe penye inakuwa natoaga.
Mm.
Ni mnafanyanga hivyo?
No, he's saying like as a good person, you should show him instead of kumpatia.
No, mtu kama ule hawezi fanya hivyo.
That's why nimeuliza.
Yeah.
That's why namuuliza kama anaweza fanya hivyo.
See, it's a whole thing ya badala ya kuletewa samaki akufunze venye utagwa.
We won't say as a Christian because bas, unaona
Ah, teach someone how to fish.
Kutoka
Yeah.
like hivyo, unaona,
zimekuwa mbaya.
Yeah.
so like I think mtu kama huyo deserves to be called out.
Tumie vibaya.
Ah, yeah, true.
Yeah, so a big shout out to his cousin there. I mean, kama alikushika mkono, and it's someone you consider to be a hero. You get, I mean, as employment, ndio.
Mm.
Yeah. It's like for us sisi wote hapa. A big shout out to our CEO, si ndio?
Yeah.
Yeah, for this space. I mean, were it not for him,
We wouldn't be here.
Yeah.
yeah, tungekuwa hapa. So a big, big shout out to him. Yeah. And to everyone who holds someone's hand, especially for us youths in terms of employment. Sindio?
Yeah.
Yep.
Yeah.
Na pia kuna wase wenye wana come through compassion. Wanakuwa responsible for others in terms of kuwafeed, kuwaangalia, yani in terms of mtu akiwa mgonjwa.
Mm. Yeah,
Kuna watu wanashughulikia watu out of own will, yani unajitolea tu.
I feel like personally mimi nime experience hiyo first hand, no. So I've had a couple of surgeries done on my eyes. And I remember I think the second one. So a doctor called Dr. Benjamin. He actually did it for free.
Wow.
You get? And so I feel like again those are the heroes, again the unspoken heroes we don't talk about.
Yeah.
Yeah.
Unajua? And I feel like we don't appreciate them enough.
The underwater heroes.
Yeah. I don't know what that means.
Underwater. Ay, ay.
I don't know what that means.
Word of the day.
So kama angekuwa hero, so
Underwater heroes.
Episode title.
sasa angekuwa hero tungemuita Aquaman.
Ah.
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 Hiyo imepita PK.
Haijalipita juu.
Tunajua yeye na kizungu. You parted ways.
Oh, it's okay, it's okay.
Red Sea.
Another word of the day.
Red Sea.
Parted ways. Na kwa caption.
They parted ways.
Ah, man. The underwater people.
But I get what you're saying actually.
Yeah.
Kwa sababu I think hata tu bado tu vile tumelelewa from school, primary, like secondary, university, we focus so much on the political thing. Kama vile umesema mse wa surgery, I can guarantee you even our childhood friends, maybe, okay, I know this is the funny part.
Mm.
Kuna mse wa mwisho that you didn't even know that that was the last day utamuona mkiwa watoi, and maybe this person just made a huge difference in your life, maybe because mse alikam tu shule akashare something with you that you have maybe never tasted, sindio?
Mm. A huge impact on your life, yeah. Mm-hmm. Yeah.
Maybe you have never tasted, ama tu mse alikuwa uingie tu kwa game fulani, ama tu someone just allowed you in their circle and it completely changed your perspective about life, you see?
Mm-hmm. Exactly. So unasikianga hadi hizo stories, sijui mtu some random person came to school akampatia ball ama cleats, alafu saizi they are big footballers.
I know, I know, right? Na ika change kabisa.
Yeah.
Yeah.
Because I feel like when people are talking about heroes, watu wanakuanga, okay, we have like forefathers, people who fought for freedom and all that, but I feel like there's more to it, unajua.
Yeah.
When you actually really think about it, heroes in your life ni watu you interact with, every day. You know, we all work together.
And kuna siku sometimes we come to work up alafu msee ako down, unajua, you're in the trenches.
Yeah.
Unajua, but you talk to someone, they tell you something, ama they remind you something, they make a joke, and that makes an impact.
Yeah. Yeah, true.
Yeah, and I feel like those people are what we should actually celebrate.
Kwa hivyo na si lazima ati iwe ni kitu kubwa umefanyiwa.
I know.
Yeah,
Ni hata ni kama ni kitu kidogo tu hivi, bora tu iko na impact mahali.
Yeah.
yeah, it's what I feel personally.
So I understand.
Mm.
It's a good thing. Juu hata naona siku hizi activist ni wengi.
Yeah,
Yeah.
And they are there out there for Gen Zs.
exactly. So those are actually our real heroes, if you think about it.
Yeah.
Mm.
You people who are going outside, risking their own lives, or risking their own lives to make sure that
Mm. Yeah.
Kututetea.
kutetea, exactly. Yeah, hao ndio heroes wa kweli. Mm. But inaitangwa na Kiswahili heroes. Jaganyi ama what are they called?
Hey.
Eh, bro.
Eh, sawa.
Hey, hey.
Majagi.
Hebu rudia.
Hebu rudia tena.
Rudia tena.
Tusijiume.
Tusijiume tena, ni ulimi tukijaribu.
Kwani mwalimu wa Kiswahili alikuwa anaingia na kufukuza nje ama?
Hamkusomanga hizo vitu za kina Fumo Liongo and
Huh?
Kwani usomea wapi
Bro.
Ndio nashangaa alisomea shule gani?
bro?
Lwanda Magere.
Ah, okay, that one we know.
Yeah, what are they called in Swahili?
Who?
Mimi only remember Mtemi na Sarabora.
Who are those? Kwani ulisomea international school?
Sisi
Huko ndo tunajua Kiswahili ifunzagwe.
Sisi tulisomea group schools.
Ati?
Usikii vile amesema ati wanaitwaje na Kiswahili?
Eh,
What are they called? What are heroes called in Kiswahili?
shujaa.
Oh, mashujaa.
Hey, bro. Hey, bro. Yo.
Alafu
Hey.
Guy.
amekaa hapa tukifikiria anaitwa.
He's waiting.
Okay.
Hey, no, you've done you umejiutudo leo. You have done yourself.
Hey, hey, I know, right?
Tutamlipia kinyozi. Sema ni choni. Tutamlipia kinyozi. Sema nywele langu na choni.
Whoever ananyoana Gathuru na chwani.
And
That's a hero.
I know, right?
Not so much a hero. Because anamfanyianga.
Fikiria sana bana.
Kidogo hata niulize ni equipment gani anatumianga because haiwezi kuwa zile za kawaida.
Jamaa.
Sasa mbona
Haiwezi kuwa zile za kawaida. Eke haiwezi, but
Wow.
PK alimwambia alinyolewa na lawn mower.
I see, unaona sasa.
was that necessary?
No, it was very, very necessary because 50 bob. 50 bob.
Unanyola
Shujaa.
In 2025.
Shujaa.
Bob, Bob.
Anaitwa aje kama sio shujaa?
si tunasema anaitwa hivyo.
Unafeel umekosea?
Eh, see, that's why.
Mimi nadhania mnabishana.
Anaji second guess.
Hapana, uko chonjo.
Ah.
So basi now, ukiangalia from that perspective basi, I would say mimi, there's this one time nilikuwa nimetoka job.
Mhm, mhm,
Hata I think tulikuwa hata na cameraman wetu.
mhm,
Tumetoka tukaenda and then I think tulimaliza job at around 6 p.m. So by the time nifike tao, cause job ilikuwa Kikuyu, by the time nifike tao, nikaanza tu kusikia tu vibaya.
mhm, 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 mhm,
And so you know how Nairobi inakuanga, especially kukianza kutaka kunyesha between 6:30 to 7 to 7 p.m.
mhm. Yeah.
vile panakanga.
Mhm,
All of a sudden nikaanza kusikia vibaya, nikaanza kusikia dizzy. So nikiwa kwa line ya kwenda home, I just fell.
mhm,
Like nilianguka tu. Nilianza tu kusikia tu joto. I tried kutoa jacket, bado hainisaidii. Mi nikaanguka, like literally I fell. And then this bunch of women came, wakanishikilia. Kwanza mmoja alichukua, hata ndo alinishangaza, alichukua tu handbag yangu akaishika hivi.
mhm,
Then the other ladies wakakam and then were like, "What's up? Are you okay?" Mwingine ameshakimbilia maji, hata hawajui shida iko wapi kwanza. Mwingine amekimbilia maji and then I told her I'm feeling weak.
mhm,
Mwingine ameenda huko amechukua sijui kiti ameenda. Imagine they literally went to a shop kwenda kuomba kiti ndio nikae chini kwa barabara. Nimekalishwa kiti hapo kwa corridor. They are giving me water, they are giving me Fanta orange ndio nipate energy.
mhm, mhm.
And then to nakaka, do you know she even prayed for me?
That is crazy.
Mpaka aliniombea, hakuwa anataka kujua, she didn't care. And alafu, you know the unfortunate part, cause sikuwa nasikia vizuri, by the time gari come, they allowed me ningie kwa gari wa kwanza.
Mhm,
Sasa sikuchukua namba yake cause of hizo vituko zote, for me just to tell her thank you.
mhm,
So the only thing that I do is just pray for her. Every single time I remember that day, I pray for her, because we to imagine your scenario, anything can happen to you.
Anything can happen to you.
Yeah.
Alafu huyo dem mwenye alikuwa ameshika bag yangu alishika, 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 you would think ilikuwa na gold. Alishika until nikapanda gari. And she made sure everything yenye ilikuwa ndani, mpaka alikuwa akiniambia, "Ebu make sure kila kitu yenye ulikuwa nayo bado iko hapo ndani." You see, so people like those. Because mimi akisi, yeah, hata huwezi fikiria bado Nairobi kuna watu kama hao, si ndio?
So heroes.
Mm.
Yeah, huwezi fikiria bado kuna watu kama hao, lakini imagine bado wako.
Exactly. Those are actual heroes, manze.
Mm.
Yeah.
Yeah, bado wako.
Well, that's what I'm saying. Those are the sort of people that we should be celebrating.
Yeah.
Unajua?
Mm.
Because I mean, kama ingekuwa wase wengine wangekuacha hapo.
Si ndio?
You know?
Kukuacha wao hata kukurob.
Exactly.
Yeah, they would, people are just not good.
Yeah.
Siku hizi we live in a very crazy world. So when you find people like those, unashukuru tu.
Unakuwa grateful.
Yeah, so whoever that lady is, hey, God bless you and keep you. Thank you so much.
Mm.
Celebrate you.
Yeah, mazee.
Mm.
Hey, alafu hadi is something that is coming up, like especially with social media nowadays.
Yeah.
You know, you've seen people use it for good. Unajua, the people who call out injustice.
Yeah. Mm.
You've seen these things on so many occasions. It's crazy. So like where you have watu siku hizi, like let's say something has happened to you.
Mm-hmm.
Maybe there's someone who's videoing you, ama whatever, ama like with the Gen Zs and all that. I mean, those are actual heroes who are using these platforms kufanya nini. You may not actually see them physically, but what they tweet, what they say, what they write about, the articles they do, ziko na so much impact.
Mm.
But I don't think sometimes that people realize how much impact that they have on other people's lives.
True. Yeah.
Yeah.
Really. Madam.
Before ongee hivyo, before ongee sema kitu
Mm.
Ni nini kidole?
nani
Aliumwa
Hakuna kidole mkorino.
Aliumwa na punda.
Alikuwa anajaribu recipe fulani ikakataa.
na mbuzi.
Hakuna kidole mkorino. Ah.
It's okay. Umetaja kuhusu social media na the other day tuliona ile video ya The World Is Cooked.
Mm.
Yeah.
Like kuna jamaa hangesaidia mtoi juu the world is cooked.
Yeah, how the world is cooked. Yeah.
So unaelewa?
Mm. Mm.
It is cooked.
How do you see that juu u boys hakuperform kuwa hero wa mtoi simply because the world is cooked? What is your take on that?
But I don't know, but unaona, me from how I see it, he shed light on an issue that is happening where maybe a guy can't help, a girl.
Mm.
You say fully an adult guy can't help a small girl because of his of it, you get.
Yeah.
So he shed light on that, unajua.
Mm.
So say that if such a case happened saizi, because kumekuwa na a lot of conversation around that, unajua, whether it's right, whether it's wrong, unajua.
Mm.
But if you really think about it, he actually shed light on some very big gaps we have in society.
Yeah.
Wanna get? Hey, na sasa I feel like it was actually a good thing that he said that. Unaona? Because now you know what to do ukipatana na mtu kama huyo. Una get? Because kuna watu walikuwa wanasema it's right, wengine wanasema it's wrong. So whichever you see it, he used your platform kuonyeshana that there is a challenge like that in society.
Yeah.
It's a good one.
Yeah.
Yeah, it is.
Coming to your heroes.
Mine is my dad.
Ah, nasema
Ambaye is my mom. Na msee mwenye alinitoa Nyandarua.
Ah,
Ah.
Yeah.
oh.
Alipeleka zamani.
unajua placing it like that. Like kusema mwenye alinitoa Nyandarua. Unajua nika like nika unaweza sema aje? Nika ulikuwa place mbaya. Like it was not.
Hapana.
Hapana, si place mbaya.
No. Si place mbaya.
Si place mbaya. Ni mwenye azina alikutoa place hakuna pesa. Kakuleta place kuna do.
Greener pastures.
Yeah.
Yeah. Like there was no light.
For her, hakuwa comfortable kwenye alikuwa.
Mm. Yeah.
Si ati she's ungrateful for the place.
Sasa ndo no, like kulingana na statement yake. Amesema aje?
Amemtoa Nyandarua.
Amemtoa Nyandarua.
Si ndio?
So like it was a place with no happiness.
Wewe tu ndio umeamua tu kuiangalia hivyo, imagine.
Na hiyo perspective.
Ino perspective yake.
Hiyo ni perspective yako.
Kadhuru.
Labda anaongea.
I think ile kitu anajaribu kusema Gathuru
Kadhuru.
Yeah.
ni she gave her an opportunity to explore more, to see more.
Yes.
Yeah.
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 You get?
Yeah.
Because I think kitu anajaribu kusema ni I'm not speaking for her, but this is what I'm understanding.
Ah, naelewa. Maybe.
Maybe akiwa Nyandarua, she didn't have as much as opportunity that like she
As she has here.
Yeah.
has right now. Okay.
Mm.
Ni kama tu mtu kutoa hapa kupeleka majuu. You get?
Na ni place ulikuwa unataka kwenda.
Bas, yeah.
Exactly. Yeah.
Na before haukuwa na hiyo opportunity. Si utakuwa grateful.
Nataka kuenda hapa Zanzibar.
Ah, la, la.
Angalia story yako ya Zanzibar.
Umeshindwa kusema story ya Zanzibar kutoka jana.
Si mbali.
Jana ama like from four podcasts.
Hata kwenda Zanzibar.
Anataka kwenda Zanzibar.
Hapa tu Zanzibar.
Hata tulimuuliza if I get apata do like proper money. Kasema kiwa kitu kama 5 million. 2 million kwanza anaenda Zanzibar.
Ah, naona nilikuwa nikikwambia story ya $1 million, that's the first thing uliniambia.
Zanzibar.
Imagine aliniambia tu Zanzibar.
Zanzibar. Zanzibar.
Wow.
Mtu apeleke huyu jamaa Zanzibar tafadhali.
I know, right?
Ajitolee tu.
Ajitolee tu apeleke huyu msee Zanzibar.
Hata tu niende Zanzibar.
Utakuwa hero wake.
Mm.
Yeah.
At some point.
At some point.
Mm, something.
At some point.
Yeah.
Mm.
Yeah, I feel like another group
PK.
of
Nimekwambia tu saa hii you and Kizungu parted ways.
Oh, sasa dhuru.
Hapana.
At some point sasa wewe hiyo umetumia hapo aje?
Oh, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay. It's okay.
Mm-mm. Mm-mm. Hebu tu turudi tu kwenye tulikuwa tafadhali.
there's no mnacorrectiana grammar kwa tulichokuwa.
I know, right?
How now?
It's like hapana, hata tu nimewacha. Turudi tu.
And nilikuwa nasema like another group of people wenye I feel like people don't see as heroes are maybe like people like teachers, unajua. You know kwanza time yenye watu walijulikana ni heroes, personally I think was over COVID.
Oh yeah.
Yeah, manze.
Lakini time ya COVID wasi walijitolea.
Time ya COVID.
Mm.
Exactly.
Wasi walijitolea.
Sana kwani. Mm.
Kusaidia watu na shopping.
Mm. Yeah. Alafu kwanza wale landlords wenye walikataa kufukuza wasee kwa sababu hawezi afford kulipa rent.
Exactly. Imagine true heroes.
Yeah, and then we're like, no, imagine hakuna vile unafukuzaje msee.
Mm.
Najua hana kazi.
Ana kazi, alafu kwanza na si ati ni kwa sababu ya whatever happened, that's why hawayuko kazi.
Mm.
Na imagine they gave them a grace period, a very very long grace period.
Bila kulipa nyumba like a whole year.
Mm. Yeah. Mimi hawa wasee.
I think hata more than they actually people there.
Si ndio? Kuna swali ka.
Mi penye nilikuwa naishi
Lakini COVID nayo iko mchezo.
I know.
COVID ilikaa almost like 2 years.
Eh, haiko mchezo.
nini, nyumba zilikuwa za agent, so
Oh, yeah. Ilikuwa tricky.
singekuwa allowed kuishi hivyo. But mi nilikuwa job time ya COVID.
Ulifukuzwa? Oh,
Mm.
Nilikuwa job
We, hey, sisi watu wa hospitality na tourism.
the whole year, like the whole year nilikuwa kazi.
Hey, hero wako basi ni God.
Jenga ulikuwa wapi?
I was in school.
COVID ulikuwa shule? Shule gani? Like shule.
Primary school.
Wow.
Primary. Sikuwa primary.
Bro, COVID ilikuwa 5 years ago.
Bado ulikuwa class 5.
22, 2020.
Ulikuwa primary 5 years ago.
Class two.
Sikuwa primary.
Alikuwa class two.
Shit.
Ay, ulikuwa secondary.
Bado ulikuwa class 5
Ulikuwa high school.
I was in school, yeah.
High school.
What not?
Form one.
Ulikuwa form 1.
Zi 2020.
2020.
Nilikuwa form 4.
Hawa ni wale wenye walifanya nini?
Are you sure?
Hey,
Yeah, I remember I did my KCSE the following year.
2022.
2021.
2021.
Eh, eh.
How does 2022
Ulifanya 2021.
2021, eh?
Wow.
Yeah.
Hawa ni wenye walikuwa wanalia wakiambia nani?
2021 was my third year working.
Hey,
Hai.
you're lying.
Kwani hata wewe ni wajuzi.
I'm going to give
Mimi hata nilikuwa nafikiria atasema internship
Oh, hiyo ilikuwa mwaka yako ya ngapi?
Nitakupa, I'll give you a medal for that.
Eh.
Because now kama you are working, you feel like you deserve a medal.
I was working.
Okay.
for 3 years.
Ai.
No. I know. Mimi hata bedhi hujatuambia why your dad is your hero.
Wow.
Hey, he is, man. I think that man, he has gone. So my dad retired as a firefighter.
Hey,
Yeah, so he was an actual hero. Unajua.
Eh, na siko kwa tu. Hadi kwa wase wengine.
Yeah, mazee.
Eh, eh, mimi na firefighter.
firefighter.
I know.
Mm.
Yeah, manze. Plus, I think so. I remember so my family, si ndio? So my grandmother is stroked, right? So tunaishinga naye kwetu.
Umeelewa kwanza hiyo stroke?
Are we together?
Ndio PK anadhania ni ile ya hivi.
So yeah, she is.
Mm.
So remember 2013. So I was diagnosed with a condition called but I got admitted. Don't think so much about it.
Aki surely.
Lazima nafikiria
I'm
Hi.
hiyo jina.
overthinking.
Yani sasa imagine we're just sitting here and someone is just catching strays from a story.
Yeah. So yeah.
Eh.
So I was admitted in hospital. Na niliadmitiwa hosi mbali, because niliadmitiwa hosi Bomet, hospital inaitwa Tenwek. So my mom was at home caring for my grandmother. And I remember my dad took me to hospital. Akalala na mimi, kwa ward. He actually alikuwa hadi ananifulia manguo, so I mean I was 10. How many fathers do that? You know?
Ah, kawaida wamezoea kuendea maziwa alafu arudi. So anaendanga
Anaenda akienda,
So
akiendanga, so anakaa nimeenda hivi nakaa.
naambia mwekelee maji ya ugali, anakuja. Anakuja.
yeah, and I think growing up, he has really affirmed me, constantly telling me that I'm capable of anything. Unajua? Yeah. So yeah, I think he's him and my mom. So I think yeah,
So out of yeye kukua nini firefighter.
I feel like my entire family
What do you learn from that?
Yeah, I don't know.
What like
I keep on saying I don't think I'll be half the man that my dad is. Unajua? So because I don't know. Hey, if I was to fill his shoes, I can't. Unajua?
Oh, nice. It must be nice.
So yeah.
Lakini kando unaweza zima.
Hey, ai.
All I can say is you're on fire today. So yeah, I feel like that is it for me.
Unaweza zima kando.
Wow.
Yeah. And sasa
Mm.
yeah. So I feel like those are heroes. I feel like I can't even mention everyone who's involved.
Yeah, you can't mention everyone
Yeah, you can't.
Yeah,
Yeah.
You can't.
because kila mtu ni hero at some point.
Mm. Mm.
Yeah. You're probably someone's hero as we speak.
I think, yeah.
I know.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mm.
Labda kuna mtu anakuacha hapo kwa poda kwa zile za niishi ningekuwa kama PK. Ama I aspire to be like this guy.
Eh, sana.
Okay.
Ala.
I mean, yo, he said hapa kwa pod that time alipelekwa shule, alipelekwa na basi mzima ya watu wa home.
They came uniform.
Shule kampo.
Eh,
Hey, wote.
Oh.
Na alienda kampo tao na kwao
si mbali na town.
ni Ruaka, hizo side za Ruaka, so
Okay.
Now you can imagine.
Okay, basi they were proud.
Mm.
Hai.
Oh, that's nice.
yeah, he didn't finish.
Yeah.
KBL 253C, that fielder.
KBL 253C.
Hey.
Mm.
Yaani mpaka toka hapo mpaka namba. Hii mpaka ya maziwa ilibidi iandike ingie uli.
Mm.
Anyways, mzee, director ananiambia that we're running out of time.
Ah.
Unajua.
Naweza uliza before conclude.
Aha.
Kuna wale tu watu mnapatananga nao wanakupea tu word moja na feel yenyewe this is what I wanted.
Oh yeah. Yeah.
This, yeah, hii ndio nilikuwa
Word of the day.
Ah, si hizo zako za
nahitaji.
Si
Si hizo zako
Hiyo zako.
hizo zako hapana.
Guru, hapana.
Mm-mm. No, that is not what we mean.
Hizo si hizo si hizo.
Mbona mnakataa hiyo?
Hapana, hiyo tumekataa.
Ah,
Imagine that's not what we mean.
Hizo hapana.
Hapana.
So na kuna hao wasee wako hapo. Sijui unaweza kumbuka moja ambao ushaiambiwa. Una feel
wako ni wengi sana. But yeah,
Eh, ni mingi sana.
moja.
hii tutaongea next time, si
Wengi, hey, wengi.
Eh, yeah,
ndio?
Next time, yeah.
eh,
Again, we can't talk enough about our heroes and
It's okay.
yeah.
heroines. So wherever you are, feel appreciated, feel loved, and yeah, tell them, mwambieni something nice, unajua, as we go, as we wind up.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Say something quick, tukiendaga hivyo.
If I try to count my heroes, I can't.
You can't. Count your blessings, names them one by one.
One by one.
To the one I identified as my hero, blessed.
Identify.
Feel blessed.
Anyway, it's a, yo.
To my heroes, thank you.
Eh.
I love you.
You mentioned donkey.
Hiyo ndio toa mzigo. Ati?
Anyway, it's a wrap. See you on the next one.
Bye.
Shut up.